Mtoto huyo amegundulika ndani ya kisima akiwa tayari amepoteza maisha baada ya kutafutwa kwa takriban ya muda wa zaidi ya wiki moja, ambapo alizaniwa huenda kawa amepotea katika mazingira ya kawaida.
Mtoto siku ya Alhamisi saa 12 jioni alikuwa anacheza na wenzie nyuma ya nyumba hapo, akajisaidia, nikamwambia mwenzie enda kamsafishe, ni msichana. Akachukua maji kuzunguka nyumba kumkuta hayupo, akasema hayupo mtoto. Tukaanza kumtafuta pote, tukatoa taarifa sehemu mbalimbali zote, mtoto hajaonekana. Tumekaa tunatafuta hivyo, tunatafuta tunatafuta, kufikia leo asubuhi nimekuja hapa kwa bibi yake na wake na kwangu nashinda huko na kitoto kivulana kuja kutukunya kuchukua geleni hapo, kikaangalia akasema nimeona kuna mtu kisimani. Tukamwambia mtu gani? Akasema kuna mtu ameona kisimani. Kabidi watoke kwenda kufunua kisima kumkuta mtu anaelea mtoto huyo.
Hata hivyo, baada ya jeshi la zimamoto na uokoaji kutoa mwili wa mtoto huyo ndani ya kisima kilichopo katika mazingira ya nyumbani, jeshi la polisi limeruhusu taratibu za mazishi kufanyika, huku likiamuru haraka kufukiliwa kwa kisima hicho.
Mimi nashauri serikali kwamba ni kuhakikisha kila kaya yenye kisima, kile kisima basi kimefata misingi inayostahiki au agizo la serikali lilivyotolewa, ili waendelee kuishi na vile visima kwa kufata agizo la serikali.
Sisi tutapita kama serikali kila nyumba yenye kisima kukagua. Wote naombeni mfunike mifuniko kwenye visima vyenu. Mtu atakayekaidi tutachukua hatua kali dhidi yake yeye.
Ali Kasheshi, EATV, saa 1 Tabora.